Kama sio kwenda kuleteana dhahama ya kuja kurudisha goli tano. Kama sio kuletea dhahama ya kurudisha goli tano ndio hii inakuja.
Miaka hii ya hivi karibuni nyinyi mmekuwa mamasta wa dabi, leo tunashuhudia goli nne, shida ni nini?
Mimi nasema hivi, shida ni kwamba kocha wetu hajui kwenda na muda. Wewe huwezi kumwacha Saido muda wote, huwezi kumwacha Baleke muda wote. Muda wote unang'ang'ania wa nini? Unaona kaza performance yao leo haiko vizuri. Watoe hao watu, waingize watu wengine, wakina Moses Phiri wako nje. Kwa nini usifanye mambo kama hayo? Leo nakwambia hivi, kocha ajitathmini. Sisi ni watu wa kuvumilia sana. Uvumilivu kwa leo umetushinda. Uvumilivu umetushinda kabisa. Hatutaki uvumilivu wa namna hiyo.
Lakini Sakho, hivi karibuni mlikuwa mnasema wanaosema Robertinho aondoke ni watu wa Yanga sio Simba. Leo wewe unasema haya maneno haya?
Mimi leo nasema hivyo kwa sababu gani? Nilichokishuhudia leo uwanja wa mpira hapa, uwanja wa Lupaso hapa, sio kile ambacho nilikuwa nakitegemea mimi. Kwa sababu haiwezekani wewe kocha unakuwa mzito kama umebeba mawe miguuni wa kubadilisha wachezaji bana. Kwa kubadilisha wachezaji. Wachezaji mdogo unajua kabisa Saido hayuko mchezoni. Baleke hayuko mchezoni. Analuka luka tu, kashatoka Kibu. Leo unaacha goli nne. Wewe mpaka sasa hivi goli nne umeshafungwa, sasa inaweza kaja zahama kufunga goli tano sasa.
Kwa hiyo sasa kusema Robertinho ni master, Robertinho tuseme kwamba sio master.
Apeleke master yake huko Brazil. Hatutaki tena.
Vipi sasa safari ya ubingwa ipo?
Ubingwa tutachukua, sio kufungwa na Yanga ndio ubingwa tumekosa. Tuna kipolo, mechi sawa sawa. Tuna kipolo cha mechi nyingine ambayo sisi tunataka kucheza na Mashujaa. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata na Mashujaa tutakuwa point sawa sawa. Mimi nasemaje, kwa mtindo huu Robertinho hatuachi, hatuachi, hatuachi.
Lakini Sakho, goli nne ni nyingi sana kufungwa na mtani.
Robertinho anachelewa kupanga kunani kufanya sabu.
Hapana.
Nini?
Hapana.
Sisi ndio tunajua.
Hapana, wewe hujui, unajua ungekuwa huku.
Sawa. Hakuna kitu kama hivyo.
Wewe hujui kitu.
Haiwezekani muda tunashinda kila siku.
Wewe hujui kitu.
Leo tunakuja kufungwa goli nne. Mambo gani hayo bwana?
Wewe hujui kitu. Kuna kitu tunataka tuseme.
Huko kuna huko mambo yanaendelea.
Kuna kitu tunataka tuseme.
Nasema hivi, kwa mpira tuliokuwa nao sisi lazima kwanza tumshtue Robertinho ajue kwamba sisi tunaenda wapi.
Kuna kitu tunataka kusema.
Haiwezekani kwanza kufungwa goli nne timu kubwa kama Simba, umecheza na Al Ahly, umetoa suluhu mbili mara mbili. Leo unakuja kufungwa na Yanga goli nne. Mambo gani hayo?
Lakini msimu huu mlisema mmesajili vizuri sana. Vipi sasa usajili wenu wakina Onana?
Usajili ni mzuri. Mimi sielewi ni nini wanakwama wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi. Mimi sielewi ni kwa sababu gani. Jamani, tunasema hivi, Robertinho ajitathmini sana, ajitathmini sana. Sisi tuna mioyo ya kuja uwanjani, tunatembea na timu popote inapoenda. Kwa timu kama hii, kwa mtindo kama huu, hatutaonekana uwanjani kwa sababu sisi wenyewe tuna hasira. Haiwezekani.
Pole sana bwana, pole sana.
Asante, nashukuru.
Usingizi utaupata leo?
Utapatia wapi usingizi goli tano? Mimi na watu huko wananitegemea. Huko sielewi kwamba kutakuwaje mpaka sasa hivi. Huko mtaani wanavyonisubiria mimi sijui nitapitia wapi, nitapita njia gani. Inabidi nikae hapa mpaka saa 8 usiku nirudi nyumbani.
Lakini vipi kiwango cha mtani wako sasa umekionaje?
Ishawashwa.
Kiwango ni kizuri, kiwango ni kizuri, ameonyesha kiwango kizuri. Unapopata goli 4, 3 mpaka 4 una kiwango kizuri. Sisi hatuna kiwango kizuri. Wewe unamweka Manula injury miezi 6. Leo unakuja kumuingiza Manula. Katoka kwenye injury, hana match fitness yoyote. Hana fitness yoyote. Kwa nini unamuingiza Manula? Hana fitness yoyote ya golikipa. Hajacheza mechi hata moja. Kwa nini unakuja kumuingiza Manula aje kucheza mechi ya leo? Dabi kubwa kama leo. Mambo kama haya tunakuja kuzalishana hapo, tunazalishwa na Yanga sisi. Sisi wa kuzalishwa na Yanga.
Sikio huko.
Upande wa Simba.
Oh, hamna shida.
Pole sana.
Tano hamna shida.
Vipi sasa? Hamza tano mkono.
Mkono huyo.
Sisi tulishawahi kuwapiga mkono, hamna shida. Mimi
Zouzoua akashindilia wa mwisho.
Umesikia bro?
sawa, nashukuru, nashukuru.
Umesikia bro?
Mimi nasemaje?
Hata wa wenu hawa.
Hii ya leo hii kwa kweli siwezi kulala usingizi kwa mtindo kama huu. Kwa sababu gani? Huwezi kufungwa goli 5, 4 mpaka 5 ukafungwa wewe timu kubwa uliocheza na Al Ahly. Tunaosema kwamba ni timu kubwa. Leo unakuja kufungwa timu 5 bana. Mambo gani hayo?
Bwana, mimi nikutakie pole sana bwana, pole sana. Mimi najua inauma.
Inauma sana kwa kweli, inakera sana.
Pole sana bwana.
Nashukuru bana.
Mambo kama mgambo kasoro kilungu, goli 5. Yes, leo tarehe 5, Jumapili, siku ya mwisho ya wiki, na tumefanya kile ambacho kwenye michezo ya mpira wa miguu unataka kufanya. Ukiingia kwenye kopi ni kama vile unacheza na Man City afu kuingia kwenye kopi 5 6 kawaida. Leo binafsi niwashukuru sana Simba, wamezuia idadi nyingi ya magoli. Yaani leo ilikuwa Tuweke historia kubwa sana, mtu angekula 8, 9, 10 akaelezane kule. Blaza, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Sisi tulivyosajili, tulisajili kwa kuangalia timu yetu. Hawa wamesajili kwa tantalila nyingi, mara ukuta Eluko, mara sijui nani nani, mara sijui nani. Leo kimekuja kuonekana timu gani ni mbovu. Umeingia kwenye makundi, hujafunga mechi yoyote. Umecheza Super Cup robo finali, mechi zote mbili umetoka sare. Leo hii uje ushindane na Yanga kweli blaza?
Wekundu wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi,
Mna maua kaka?
Hatari.
Mna maua.
wekundu wa Msimbazi.
Hii ni furaha ya Yanga. Umeona namna ambavyo watu wamekuja wengi sana. Mimi niseme, unajua tukiongea kimfumo zaidi, Simba waliingia kwa kujiamini. Moja, historia ya
Huyo msemaji huyo, huyo msemaji huyo
umesikia? Simba aliingia kwa kujiamini sana. Moja ni kwamba Robertinho alikuwa na historia nzuri sana na Yanga. Tumekutana naye zaidi ya mara 5.
wanaishi kwa kukariri, kwa sababu mvua ikinyesha wanashinda. Yaani sisi mvua inyeshe isinyeshe, yaani tunaenda mwendo wa isi, mwendo wa isi, mwendo wa isi.
Dada una kimuhemuhe.
Yaani hapa, yaani wewe hapa rafiki yangu wewe acha. Yaani jinsi nilivyofurahi leo, mpenzi wangu naenda kumpa bure vyote vyote. Unavijua vyote vyote.
No, nakwambia hivi, CAF wanaposema vilabu bora barani Afrika, vilabu bora barani Afrika ni nukuu, sio wajinga. Yanga kuwekwa kwenye kategori ya vilabu bora barani Afrika, wana akili sana wale CAF.
Ni kwa sababu ya kumfunga Simba 5.
Simba ana timu bwana, timu yenyewe ya kuungaunga. Tulimwambia Ahmed Ally, Ahmed Ally, wewe umekuja na Simba mtoto, ushindane na Ally Kamwe, kazaliwa nchi hii. Umenelewa?
Chama alikuwepo huyo.
Chama nani cha ACT au CAF? Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome Zuzu. Yule jamaa namuomba Mama Samia, narudia, namuomba Mama Samia amhamishe Pacome, ataua watu.
Ah bwana.
Pacome sio kwa ladha hizi. Pacome ataua watu.
Yaani ukiacha Pacome, tunawaambia hivi Simba leo tarehe 5 tumewapiga 5G na bado nawaambiaje mechi ijayo, mechi sasa mgeni rasmi Kibu, mechi ijayo sisi tunaomba mgeni rasmi Kassim Majaliwa na Dr.
Umenelewa?
Tulia Hassan, kwa sababu huyo Kibu hatuwezi. Kibu hatuwezi.
Lakini kaweka kamba leo.
Kuweka kamba hiyo, kaweka kamba moja, sisi tumeweka 5. Hata kiatu kina kamba. Hata kiatu kina kamba. Hata kuku ukimleta nyumbani, kuku akiwa mgeni lazima mfunge kamba asipotee.
Wanasema mmelipa zile za mwaka juzi tu wala haiwashtui.
Sasa sisi za mwaka juzi, angalia kwanza, kulikuwa kuna mipenati, yani mpira mbumbumbo tu. Yani leo, yani angalia mipenati ya siku ile. Leo amepigwa mpira mwingi. Yani nakwambia amepigwa mpira mwingi. Kwanza pale katikati pale, huyo anasema Fabrice ngoma, ngoma si ngoma. Ngoma yake mdundiko ndo tumeonyesha leo mdundiko. Ngoma yake mdundiko. Leo ndo tumeonyesha mdundiko. Wakitaka vanga mechi ijayo.
Wale hawawezi nyinyi.
Hatuwezi miaka 800.
Hata wakisema mrudiane kesho nipigwe tena.
Yaani hata leo hata sasa hivi mechi rudiwe tena. Pia Gamondi. Ile pia Nabi walikuwa hatoki. Ulikuwa wao walisema mvua ya kwao. Leo tumeonyesha kama iwe mvua iwe jua.
Gamondi tumuite nani sasa?
Gamondi? Yaani sija yule Nabi kwa profesa, huyu hapa ite profesa.
Ah!
Yani ile.
Shetani safi.